Naam, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu ampelekee rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Leo katika kipindi chetu cha Ijue Jamii Yako ya Kiislamu tumetembelewa na mwanasaikolojia huyu Dr. Harun Asharawi Al-Azhari. Huyu ni professional, ametahasus katika masala ya jamii. Kwa hiyo kwanza kabisa, kabla ya kwenda katika mada zetu ambazo tumemwandalia katika siku ya leo, kwanza ajitambulishe kwenu watazamaji wetu ili tupate kumfahamu. Baada ya hapo tutaendelea na mada ambazo zipo rasmi kwa ajili yake leo. Naam, Dr. Harun Sharawi, karibu kwa ajili ya kujitambulisha.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa awali ya yote niwasalimie ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina maarufu naitwa Dr. Harun Shaarawi Al-Azhari. Ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhar Sharifu katika upande wa sayansi ya jamii na maendeleo au huduma za jamii na maendeleo. Lakini pia ni mjumbe wa wataalamu wa masuala ya dini kupitia jumuiya ya masuala ya maridhiano, amani na masuala ya kidiplomasia. Lakini pia ni naibu katibu wa jumuiya ya maridhiano na masuala ya kidiplomasia pamoja na amani mkoa wa Kigoma. Lakini pia ni naibu katibu wa dini mbalimbali wa kamati ya dini mbalimbali manispaa ya Kigoma Ujiji. Naam.
Basi baada ya kuwa tumefahamu kwa ufupi wasifu wake daktari huyu, basi moja kwa moja tuende katika mada ambazo tulizomwandalia bingwa wetu huyu. Kwanza kabisa tunaomba kufahamu kutoka kwako ni upi wasifu wa jamii ya Kiislamu?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd.
Sallallahu
Asante sana ndugu mtangazaji kutokana na swali ambalo umeniuliza linalohusu kuelezea ni upi wasifu, yani khasaisul mujtama'ul islami, ni zipi sifa za jamii ya Kiislamu ambazo zinaipambanua jamii ya Kiislamu pamoja na jamii nyingine. Lakini kwanza lazima tufahamu, tunaposema jamii ya Kiislamu maana yake hiya ibaratun an majmu'atin min al-afrad alladhina ya'ishuna ma'a tabi'an li shari'ati Allahi subhanahu wa ta'ala. Ni mjumuiko wa watu wanaokaa sehemu moja ambao watu hao wanafata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameunganishwa na misingi ya dini na itikadi ya Kiislamu. Hii ndiyo nini maana ya jamii ya Kiislamu. Sasa unapokuja kuangazia suala la wasifu wa jamii ya Kiislamu kwamba ni sifa gani ambazo zinataalaq na jamii ya Kiislamu. Sifa ya kwanza hiya almujtamau almuwahida. Jamii ya Kiislamu ni ile jamii ambayo inayokuwa pamoja, imeshikamana pamoja. Na maana ya kushikamana pamoja ni nini? Maana ya kushikamana pamoja, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu. Baada ya kutuumba binadamu akatuletea sisi misingi ya itikadi. Ile misingi ya itikadi katika upande sisi Waislamu ni kali imebebwa na kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, kwamba hii kalimatu tauhidi hii ndiyo ambayo inatukusanya sisi Waislamu wote kwa pamoja. Sawa sawa, tuwe tumetofautiana katika mazingira yetu, tuwe tumetofautiana katika maeneo yetu, tuwe tumetofautiana rangi zetu, tuwe tumetofautiana makabila yetu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo haya yote tunakuja tunakutana katika msingi wa nini? Wala ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumefahamiana vizuri eh?
Kwamba wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote tunamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote tunamfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana huwa almujtamau alimaniya, ni ile jamii ambayo imekusanywa pamoja kupitia misingi ya nini? Misingi ya kiimani. Na sehemu ya pili tunapozungumzia wasifu wa jamii ya Kiislamu ambao umeipambanua na jamii zingine, tunaona kwamba huwa almujtamau almutarabit, ni ile jamii ambayo iliyoshikamana tabian kwa kufata kauli ya Mwenyezi Mungu.